Wachokonozi.
Na ndio maana kwa mfano kocha wa Mamelodi aliyeondoka Mokwena, yeye huwa na utaratibu na utamaduni wa kabla ya mchezo, kama labda wanakwenda kucheza ugenini, anawaambia wachezaji wake kwenye ule uwanja wanaokwenda kucheza kesho wafike kabla ya mechi, lakini watembee wakiwa peku, yani wakanyage ile ardhi
Mm. Mm. Mm.
Yes.
wakiwa peku. Ile huwa ina maana gani?
Energy.
Ni kwa sababu anaelewa, labda amefundishwa na walimu wangu kidogo, ni kwa sababu anaelewa sheria ya maambukizi. Kuna kitu kinaitwa sheria ya maambukizi ya ulimwengu. Si umenipata?
Ndio.
Chochote unachogusa kwa tamaa, kwa shauku yako ya ndani, your willpower, chochote. Ndio maana mkaambia usitamani sijui nini ya jirani yako.
Mm.
Haukuambiwa tu direct, ulikuwa unaambiwa kwamba usitumie willpower yako kudhuru mtu mwingine, kwa sababu hata ukitamani jamani, yule dada ipsi ile nikipewa, tayari umeshaichukua hiyo ipsi, sio lazima akuletea ifunue, tayari unayo,
Mm.
kwa sababu kuna sheria ya asili ya maambukizi. Wanawake wengi au watu wengi wanadhani kwamba kufanya ngono na mwanamke ni mpaka umvue nguo au ukae naye mfanye ngono. It's not true.
Mm.
Yeah.
Unapiga wireless.
Shauku yako tu ikisha muhitaji tayari umemaliza biashara.
Ndio maana shuleni watu walikuwa wanatumia picha.
Sasa huyo anatumia picha naye kidogo ana mzozo.
Kumaliza shughuli mtihani.
Kwa sababu sasa ndio hiyo kwamba watu wanaokusanya vitu vingi ni watu dhaifu, kwa sababu wanataka wenyewe wawe recognized kama watu fulani wako kwenye klasi fulani teule,
Yeah.
kitu ambacho ni bla bla.
Na
Kitu pekee ambacho mtu unaweza uka-accumulate kwa kadri ya uwezo wako ni uelewa wa ulimwengu, sio material things.
Mm.
Hapo unajikusanyia matatizo. Waone matajiri wote ni wagonjwa wanaotibiwa kwenye hospitali kubwa kubwa.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia tafsiri ya tajiri ni nini. Aliwahi kuniambia tafsiri ya tajiri ni yule mtu zile mali zake anazomiliki zina uwezo wa kulisha vizazi vyake vinne au vitatu.
Huyo sio tajiri, huyo ni maskini. Tajiri ni mtu kama mimi.
Mm.
Mtu unaweza kukuambia mambo ambayo huwezi kuambiwa na mtu yoyote bila kuchajiwa hata shilingi 10.
Mm.
Yes. Huyo ndo tajiri.
Kwa hiyo yule ambaye amejilimbikizia ni maskini.
Yule ni maskini kwa sababu ana hofu ya kupungukiwa. That's why unakusanya vingi.
Mnafiki.
Wewe ni maskini mnafiki. Yaani ni maskini uliyechangamka. Watu wanadhani wale ni matajiri. Wakiona mtu amepita na gari anajua yule ni tajiri. Hamna, yule ni maskini aliyechangamka. Kwa sababu kama mimi nakwambia, kwa nini nakwambia hivi, anyway, mambo mengine ni mazito sana kuzungumza hapa. Wewe kila unapoondoka hapa utaondoka na gari, utaondoka na nyumba, utaondoka na chochote. Lakini kwenye huu ulimwengu ili jukwaa mnaliona kuna kitu kinaitwa araya, kiko kama net. That's why wametohoa hicho kitu wanaita network.
Mm.
World Wide Web. Sio kwamba ni mtu amekaa from nowhere akaja na hizo concept. Ni vitu viko kwenye ulimwengu. Web ipo. Achana na World Wide Web ya internet. Yani ipo.
Mm.
Naturally ipo. Hizi net inatumika kufunikia mbu, sio concept eti watu wamebuni mpya. Ni kitu kipo kwenye ulimwengu huu.
Mm.
Kama unavyoiona neti unaofunika kwenye nyumba yako, ndivyo uelewa wako unavyoinstall kwenye neti yako, inaitwa araya. Sasa kwenye araya uendi na magari, unaenda na uelewa ulioinstall kwenye mnara wako.
Mm.
Sasa hapo amenikumbusha wimbo wa Professor J aliwahi kusema, nadhani ni ile Jina Langu. Aliwahi kusema kwamba tajiri wa akili, fukara wa mali. Sasa ulivyokuwa umezungumza hilo ndo nikafikiria kumbe utajiri ni maarifa, akili tulizonazo.
Utajiri ni uelewa. That's why unaona wale mnaita matajiri akishikwa kidogo na TRA au serikali kimbana kidogo anaugua pressure, sukari, kwa heri. Movie imeisha, Sterling amefia kwenye maua. Mtu kama mimi never. Never. Yani hata uje uchukue kila kitu ninachomiliki, I'll be the same.
Bwana, kuna ndugu yangu anaitwa Mahamila. Mahamila ana swali hapa ameuliza.
Yeah.
Bahati mbaya nimechelewa kuona maswali yake. Anasema kaka nakusikiliza. Swali la muhimu, huyu jamaa anaongea kama nani? Ni mwanasayansi, ni mchungaji, ana wafuasi? Kama yeye aliwekwa mochwari na alivishwa sanda, alitokaje? Na nani alimtoa huko? Nadhani hiyo swali umelielewa eh?
Yeah.
Ah, okay.
Bahati mbaya watu hawaelewi kwamba kwenye maisha ukikosa watu sahihi wa kukaribisha duniani, biashara yako imeisha. Mi moja ya kitu ambacho I'm very grateful ni kuwa na baba ambaye nilijaliwa kuwa naye kwenye jukwaa hili la dunia. Kwa sababu sisi nyumbani kwetu, wadogo zangu mimi wamejua kusoma na kuandika wakiwa nyumbani, hawajaenda shule. Hata mimi mdogo wangu anayenifuata mimi ya kusoma darasa la kwanza, alifanya mtihani wa la pili kuingia watatu, darasa la tatu, na akawa mtu wa kwanza. Na alikuwa anasomea nyumbani. Kwa hiyo sisi nyumbani, mimi TV nimeiona nyumbani kwetu nilipoingia chuo kikuu mwaka wa kwanza. Haina maana baba yangu alikuwa hana uwezo wa kununua TV. Alikuwa nao, ila alisema sitanunua TV mpaka siku naenda chuo mwaka wa kwanza. Kitu kikubwa alikuwa amewekeza ni kwenye maarifa. Haya mambo yote mimi nazungumza, sisi ni discussion tulifanya way back nyumbani.
Kwa nini ulikubali kuvishwa sanda?
Sasa ngoja sasa nizungumze. Unaposema mimi sijawahi kuvishwa sanda popote.
Si ulienda chuo lakini?
Nimeenda chuo lakini mimi sijawahi kuvishwa sanda. Kwa sababu gani? Ukiwaita watu niliosoma nao mimi, watakwambia mimi niko hivi siku zote hata nikiwa chuo. Mimi nitaka kuacha chuo nikiwa mwaka wa pili. Kabisa niliandika barua semester ya kwanza naondoka chuo. Babangu ndiye aliniambia, we malizia tu, kuna vitu utajifunza. Shanga shanga, anakolea yake moja anasema nenda ushangae shangae kidogo. Shangae shangaa uone na wengine wanashangaa nini. Sio umenipata? Shangaa shangaa uone na wengine wanashangaa nini. Kwa mimi chuo kikuu hata watu niliosoma nao wanaonifahamu nilikuwa nawaambia kabisa kuna watu wamekuja kuhitimu kutafuta degree na watu tumekuja kuchukua. Sio umenipata mzee? Mimi ukienda nyumbani kwetu hutapata daftari yangu ya shule. Ukitoa zile za shule ya msingi ambazo ni za lazima. Sekondari hutapata. Maana mimi sikuwaga na daftari. Mimi naandika tu kwenye kinani hivi basi biashara imeisha.
Kwa hiyo tumuite mtu wa maajabu au?
Ni namna ulivyopokelewa, nani alikupokea duniani? Umeona hiyo, unajua hiyo ndio question. Nani amekupokea? Nani amekukaribisha duniani? Je, amekuandaa kuishi ability uliyokuja nayo au amekuandaa kuishi zizi analokuwekea? Hiyo ndio tofauti. Wazazi wengi, unajua mtoto anapokuja duniani unaanza kumpa zizi lako wewe. Unamseti mtoto aendane na jamii ilivyo. Sasa mimi sikusetiwa hivyo. Mi babangu aliruhusu niishi vile ambavyo nimekuja. Sio kama unaelewa vizuri. Mimi wadogo zangu wote majina yao nimewapa mimi kabla hawajazaliwa. Hata ukimpigia mama yangu sasa hivi simu atakwambia kabla hawajazaliwa. Na nilisema kabisa, mtoto wa pili mama utazaa wa kike ataitwa baby, na anaitwa hivyo hadi leo. Mtoto wa mwisho mama utazaa mtoto wa kiume. Na nilikuwa mtoto mdogo. Kwa ni namna ambavyo japo kuna kipindi wazazi wanaona huyu mtoto mbona kama anaongea sana, kama mama alikuwa ananizuia sana. Maana kuna vitu vingi ukiwa ukiongea kama mtoto kweli vinatokea. Mimi nilikuwa nasema kabisa mama fulani atakufa. Na kweli anakufa. Sasa ile mama akawa ananiziba, acha, usiongee hicho kitu. Funga, ukitaka kuongea, we. Maana najua hapa hii ni bokoboko inaenda kutokea. Umeona? Kwa namna watu walivyokupokea. Kwa hiyo bwana, swala hilo ulizwa, mimi sijapokelewa kama yeye. Alafu by the way mimi sijazaliwa. Hiyo nacho watu wanatakiwa waelewe, mimi sijazaliwa. Mtu aliyezaliwa amepita kwenye uke wa mwanamke. Mimi nimezaliwa kutoka, nimetolewa kwenye tumbo la mama yangu kwa operation. Mimi sijazaliwa.
Asmani amebaki kubunga. Anyway.
Ukizaliwa maana yake umetoka kwenye uke wa mwanamke. Mimi sijapita kwenye uke wa mwanamke. Mama yangu alipasuliwa tumbo. Kosa mimi nimezaliwa.
Umetoka tumboni kwa mama.
Nakuuliza wewe si mwanamke? Ukipasuliwa umezaa?
Hapana.
Sasa. Kwa setup zetu ni tofauti. Sizungumzi kama mwanasayansi au kama mchungaji, nazungumza kama mlimwengu mwenye uelewa basi.
Aha.
Wala sina wafuasi wala sihitaji wafuasi.
Mahamila, nadhani umeelewa sasa kwamba anazungumza kama mlimwengu mwenye uelewa.
Watu wengi wakisikia nazungumza wanahisi mimi natafuta wafuasi. Mimi sitafuti wafuasi wowote wala siwataki.
Niulize swali lingine kama inawezekana. Tunasikia kwamba kuna watu ambao wanaiendesha dunia labda, au kuna watu ambao wako on top.
Unazungumzia nani elite?
Yeah, mambo ya elite, sijui illumination nini. Watu wa namna hiyo kweli wapo ambao wanaiongoza dunia, wameishape dunia wanavyotaka wao, ama ni scenario tu ambazo zipo?
Yes, mtu yote mwenye uelewa mkubwa lazima iongoze dunia. Hata mimi hapa sasa hivi sinaiongoza dunia. Kwa sababu kila anayenisikiliza lazima akili yake ianze kufanya kazi. Si nimeongoza dunia? Yaani kama naweza kuifanya akili yako ifanye kazi kwenda mbele, ina maana tayari naiongoza dunia.
Kwamba mtu anayekusikiliza, au jamaa anazungumza kitu gani?
Mtu anayeiongoza dunia ni mtu anayekufanya akili yako ifanye kazi kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Mtu anayefanya akili yako ifanye kazi kurudi nyuma, huyo anaimaliza dunia. Mtu anayekuambia kuna siku ya kuchomwa, kuna siku ya mwisho, kuna kwenda mbinguni, huyo anaimaliza dunia. Sio anaiongoza dunia. Kuiongoza dunia sio kuitawala, ni kuifanya watu akili zao zifanye kazi kwenda mbele, waone kwamba wako kwenye stage, wako kuperform.
Wachokonozi.